We must be the army for Fred Matiang'i because it is not even about Fred Matiang'i or anything. It is about our life, our future. Let us get someone who is serious with the job. Let us not get jokers. I know Fred, Mheshimiwa Fred anapenda kusema watu wa kukaa kwa ofisi na kukula mandazi na kukunywa chai. Hiyo hatumekataa. We want people who will fix this country na tunasimama na nani? Comrades power. Comrades Ria. Gen Z. Asanteni sana.
Youths from all over the country, majority from the mountain, have come out and assured Kenyans that they use their resources to go round and around the country to campaign for one Daktari Fred Okengo Matiang'i to be the sixth president of the Republic of Kenya. Please, before I explain, I beg for your subscription as we agreed. Let's do it by today. Welcome. My honorable viewer, youths from the mountain, youths from northeastern, youths from the coast region, youths from Luo Nyanza, and also youths from western and the eastern Kenya, not forgetting Rift Valley, have come out in huge numbers, pledging and asking Kenyans to please help the one Dr. Fred Okengo Matiang'i in the campaigns of the 2027 general elections. Many have been asking, Videlis Siasa Hub, we haven't seen Fred Matiang'i moving and doing campaigns. Matiang'i understands the Constitution of Kenya. He knows when and where to do campaigns. He is a man up to the task. He is a man on a mission. If I break it down, youths have confirmed that they will help by themselves. They will come out, use their own resources to move across and around the country to campaign for the one Daktari Fred Matiang'i. They are saying so because they are saying whatever and whenever Matiang'i goes and whatever he touches, it bears. In each ministry Matiang'i stepped, he left a mark that no one has ever erased that mark. How did that begin? That began yesterday when lawyer Danstan Omari said that Matiang'i may be expelled from the race of the presidential aspirants. Why? Because his name is among the names that are mentioned in the Ruaraka land saga. After Danstan Omari's statement,
The question about Ruaraka land saga. The judges are saying you cannot buy your own land. The Kenya government cannot buy land from itself. What are the likely charges that are going to be preferred? They will be charged with the offenses of conspiracy to defraud, abuse of office, fraudulent enrichment by public money, and very many other charges. All their properties that they bought will be forfeited to the state. Equally, they stand disqualified from holding a public office. You cannot contest to be a president.
There was a fake gazette notice, a fake one that was generated by the government bloggers claiming that Matiang'i has fled the country for his safety, fearing the arrest of the Ruaraka land people whose names were mentioned. Remember, the Ruaraka land has been going on through ever since Matiang'i was in power. Actually, like 5 to 10 years.
Nothing has been or was going on up to now, when Matiang'i is now on the race, and there is hope that he will be the next president of the Republic of Kenya. So, youths were very mad at that. But the Standard Media Group came out to term that Gazette notice as the fake one. The youths have come out, and that is what they have said. Listen, this is from Mount Kenya.
Hawa watu ambao wanauzia wananchi uoga, uzunguke nchi mzima na sisi pia tuzunguke na to make sure Kasongo ni one. Ati Kasongo ni nini? Kasongo ni nini? Yes. Na mimi namalizia kwa kusema hivi, ikiwa Matiang'i alizuia watu 200,000 kutoiba mtihani, Kasongo atamshinda kweli? Kasongo atamshinda kweli? Hii Kasongo hii itamshinda? Aende akienda ama afanye aje? Aende asiende? Aende asiende? Kasongo ni one term, si one term? Wale watu wa one term kidole moja.
Good. That is youths from Kiambu. Considering Kiambu is the highly populated county in Kenya. Let's go to Nakuru. What are the wazees from Nakuru saying about the ambition or ambitions of the former Super CS, Dr. Fred Matiang'i, vying for or going for the highest seat on the land, the presidency? Wazee na vijana kutoka Nakuru wanasema namna gani? Let's listen to them too.
Uhuru Kenyatta amemtoa ndugu yetu Matiang'i ambaye ni shujaa tunamjua. Wakati Matiang'i alikuwa prime cabinet minister katika serikali ya Jubilee, mliona vile walifanya kazi. Walifanya kazi kila pahali. Na Uhuru alipokuja hakusema atafute Mkikuyu wake amweke pale aone kama anaweza Kenya. Aliangalia wale wote na alikuwa na makabila yote kutoka sehemu zote za Kenya, akamuona huyu Matiang'i anaweza. Akamuita akamuuliza, nikikubariki uchukue usukani wa chama cha Jubilee, uwe candidate wa chama cha Jubilee, unaweza? Utakubali? Matiang'i mwenyewe akainama akasema, yes sir, yes sir, I shall do it. Na ndio kwa nini mnaona Matiang'i ameingizwa ndani, kwa sababu ameitwa, amekubali, ameitika na amesema anaweza. Kweli hapana kweli? Kwa hivyo sisi wana Jubilee hatuna ukabila. Tumemchukua Matiang'i, tutafanya kazi na yeye, tutazunguka na yeye, tukianza hapa kwetu Nakuru na Kenya kwa jumla. Naomba ninyi watu wa Nakuru kwa hapa, mnajua mimi nimekuwa miaka hiyo yote nikiwa mwanasiasa wa Nakuru. Mnafikiri mimi hapana jua mambo mengi? Nikiwa miaka hiyo yote ndani ya bunge, miaka 20 ndani ya bunge ndani, mnafikiri mimi sijui mambo? Mnafikiri mimi hata sijui ndani ya serikali?
Si hapo tu. Let's go to Western Kenya. Youths from Western Kenya were not left behind. They are saying they will do everything possible to make sure Matiang'i becomes the sixth president of the Republic of Kenya. Ladies, are you talking or they say, yeah, yes, I told you this channel, we have no rumors. We deal with facts. Let's listen from these youths from Western.
Bunge power. Kwa majina Josephat Mwangi, mimi ni mtu wa mlima. Na ndigoagoaga na tutikagoagoa. Na tutigathĩnjĩra ngoma thakame itũ tũmũnengere andũ aitũ, reke ndĩmwĩre. Wabunge power. Wabunge power. Sasa hapa kuna wabunge wamekuja, nimesikia wakisema eti mlima wanangojea ati kupata mwanamke mlima. Wale wanaodanganya hivyo. Mlima mwanamke ako na mwenyewe. Mwanamke wa mlima si ati wa kutangatanga hivi na hivi mnafikiria. Mwanamke wa mlima ni mtu bwana yake akiingia kwa nyumba, Anamvua kiatu, amtoe koti, amtoe nguo, ampeleke maji kwa bafu, amnyoroshe mgongo. Hiyo ingine tutasema hiyo ingine baadaye. Na moja kwa ya mwanamke anamngojea, na tayari ng'ombe zimeweza kuingia na mandizi imeweza kuingia na lori kutoka Kisii. Lori imeweza kuingia kutoka huko mpaka huko, mandizi imeweza kuingia huko. Na huyo sio mwingine ni Fred Matiang'i. Huyo ndio akona mwanamke wa mlima. Hasa wengine kuja kusema
Okay, then what about Matiang'i himself? Is he on the ballot? Ama atatucheza hivi apotee? Will Matiang'i be on the ballot? I don't want to answer that question. I want him to answer by himself. Nataka yeye mwenyewe ajibu hilo swali. Matiang'i, will you be on the ballot? I remember this interview. He was in Citizen Live with Sam Gituku. Listen on what he said, Dr. Fred Matiang'i. Please consider subscribing as we analyze, as we give you raw and candid updates as they come in. Next, I'm going to talk about the news I've received from Keumbu. Please subscribe.
Are you running for president in 2027?
Yes. Well, of course, I am now working with my colleagues in the opposition, generally, and having conversations with several leaders in the country and engaging with Kenyans from various walks of life on the future of our country, with the intention of seeing what we can do to fix some of the challenges we are facing in the country and how best we could take our country to the next level.